Tunafahamu kuwa mashabiki wa Yanga wana kiu kubwa ya ubingwa msimu huu, na sisi wachezaji tumeweka malengo ya kuhakikisha tunatoa ubingwa ili kuwapa zawadi hiyo, na tutahakikisha tunaupambania ubingwa. Ni kauli ambayo imetolewa na moja ya nyota kutokea katika kikosi cha mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga, na hii ni kuweza kuongezea zaidi mzuka mashabiki hao wa Jangwani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanajitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatimiza kile ambacho wanatarajia kuweza kukifikia kwa msimu huu wa 2021. Misimu mitatu mfululizo Yanga imeshindwa kufanya hivyo, manake ni kwamba imeshindwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Msimu huu mambo yatakuwaje? Huenda tayari dira imeshakwisha kuweza kuonekana ya kuweza kutoa ubingwa huo. Nitakufahamisha hapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV. Nikukumbushe, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kunifuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini kwa wale wenyeji nasema asante sana, na tuendelee kuwa pamoja kila siku na kila wakati kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapo Voice Kitaa TV. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV. Unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter au kwenye Instagram pia, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Mpango mzima ni hapo, na tutafahamishana pia mengi zaidi ya kimichezo ambayo yataendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kawaida yangu ni kuweza kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza, na ninayo taarifa kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani inayomhusu kiungo Faisal Salum Abdallah Feitoto, ambaye ni wazi kabisa ambaye atakataa basi pengine ananongwa zake tu kwamba msimu huu Faisal Salum Feitoto amekuwa na msimu mzuri sana, au niseme ameuanza vizuri msimu, kwa sababu bado ndo kwanza msimu uko michezo nafikiri 10 watu wameshakwisha kucheza, kwa hiyo ni mwanzo kabisa mwa ligi, lakini amekuwa kwenye kiwango kizuri na amekuwa na mchango mkubwa zaidi katika kikosi hicho cha kwanza kila ambapo amekuwa akipata nafasi ya kwanza. Anasema kwamba malengo yao wakiwa wachezaji msimu huu ni kuhakikisha wanaipatia ubingwa timu yao, yani kuutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Yanga msimu hii imeanza ligi kwa kishindo, ikiwa ni timu pekee ambayo hadi hivi sasa tunavyozungumza haijapoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 9 walioicheza, ambapo wameshinda michezo 7 na kuweza kutoa sare michezo miwili dhidi ya Tanzania Prisons na ule mchezo wa suluhu ya bila kufungana dhidi yao na Gwambina Football Club ya kutokea Misungwi pale jijini Mwanza. Faisal Salum Abdallah Feitoto amesema kuwa msimu huu malengo yao ni kuhakikisha wanaipatia Yanga ubingwa mara baada ya kukosa ubingwa huo kwa misimu mitatu, jambo ambalo wanaamini litakuwa zawadi kubwa kwa mashabiki wa Jangwani. Namnukuu Feitoto anasema hivi: tunafahamu kuwa mashabiki wa Yanga wana kiu kubwa ya ubingwa msimu huu, na sisi wachezaji tumeweka malengo ya kuhakikisha tunatoa ubingwa ili kuwapa zawadi hiyo, na tutahakikisha tunaupambania ubingwa. Msimu huu ligi inaonekana kuwa ya ushindani kuliko msimu uliopita, na hii ni kutokana na timu nyingi kujipanga kwa kufanya usajili makini. Kwa kulitambua hilo, ni lazima tuheshimu kila mchezo uliopo mbele yetu ili tupate alama za kutufanya kuwa mabingwa. Mwisho wa kumnukuu Faisal Salum Abdallah Feitoto, kiungo fundi, kiungo lainishi, kiungo ambaye amekuwa kwenye kiwango chake kwa msimu huu tangu umeanza. Kama utakataa kwamba Faisal Salum Abdallah ameonyesha kiwango kizuri, basi itakuwa ni chuki binafsi, lakini ukweli ndio huo, na ameweka wazi jinsi ambavyo wanatamani iwe kwa msimu huu wa 2021.
moja, na lengo lao ni kuweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa kauli hii manake ni kwamba inaongezea nguvu zaidi mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada zote zinazofanywa na Yanga katika kila mchezo. Maanake ni kwamba mashabiki ambao wanajitokeza kuweza kuishangilia timu hiyo, maana timu bila mashabiki si lolote, na mashabiki wanahesabiwa kama ni mchezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo ni watu muhimu sana. Kwa hiyo kwa hii kauli ama kwa hivi ambavyo Feitoto mtazamo wake ulivyo, maanake ni kwamba wazi mashabiki wataongeza mzuka zaidi na kuendelea kuweza kujitokeza kwa wingi, kwa sababu tayari wameshakwisha kuweza kufahamu kwamba lengo la wachezaji ni nini na lengo la timu kwa ujumla ni lipi kwa msimu huu. Sio kupiga mark time uwanjani, bali ni kuweza kuhakikisha kwamba alama tatu hazianguki, alama tatu zinakwenda kwao katika kila mchezo, ikiwemo mchezo wa watani wa jadi, na zungumzia Kariakoo Derby, ambao ndicho kinachozungumzwa zaidi kwa hivi sasa, ama ndilo gumzo kwa hivi sasa. Mambo yanakwenda kasi, mambo yanakwenda haraka. Yanga wapo katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Nikitazama hapa kwa jinsi ambavyo msimamo unaonekana ama kile ambacho kinaonekana ni kwamba Azam ndiye yupo katika kilele hicho cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara akiwa amecheza michezo 10 tayari, alama zake 25 amezikusanya kibindoni, akifuatiwa na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga katika nafasi ya pili michezo 9 wakiwa na alama 23. Halafu bingwa mtetezi Simba katika nafasi ya tatu na alama zake 19 akiwa amezikusanya michezo 9 ambayo ameshakwisha kuicheza mpaka hivi sasa. Hivyo ndivyo ilivyo pale juu ama kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Azam anaonekana msimu huu nao wamepania. Kwa hiyo vita ya ubingwa nafikiri kwa msimu huu itakuwa ni kubwa zaidi, ama kila mtu atakuwa akipambana. Yani hatuoni timu moja ikipambana, bali timu nyingi sana zinaonyesha kuweza kupambana na kuonyesha kutaka ubingwa kwa msimu huu wa 2021 baada ya Simba kutesa kwa misimu mitatu mfululizo. Msimu huu sijui mambo yatakwendaje, wacha tuone, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Ukishakwisha kusubscribe, unamkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako. Big up nyingine inaanza kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, lakini Papli Gwanda, namzungumzia Patrick Dominiki, Julius Senzia, Petro Mwalongo, Sauda 123, Lee na wengine wengi zaidi. Ni kutakia wakati mwema.
Wape salamu.